Bwana ABIKUBANGA, ABIKUBANGA bwana ameibua mazito. ABIKUBANGA bwana ameamua kueleza mambo mengi sana kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Huku upande mwingine wadau wakiwa wanasema kwamba Diamond bwana anamkabia kwa juu HARMONIZE mara tu baada ya HARMONIZE kupromote wimbo wake zaidi ya wiki, kuweka wazi kwamba anakuja na ngoma mpya. Lakini at the end of the day ni kwamba kipindi ambacho HARMONIZE alivyotangaza kwamba tarehe 27, yani siku ya Ijumaa leo ataachia ngoma mpya, ni kwamba Diamond amekuja out of nowhere kuachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Down. Umeona bwana eh? Sasa ngoma ya Down bwana imepokelewa vizuri, kusema ule ukweli ni kwamba ni moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri sana sasa hivi hapa town, na ukiangalia hii ngoma bwana ni kwamba imeonekana wazi kwamba ni ngoma ambayo imekuwa na misimamo positive sana. Umeona bwana, kwa sababu ngoma yenyewe ni ya kuchangamka, ni club banger. Hapo bwana, ukiangalia kwa upande wa pili HARMONIZE ametoa ngoma ya mapenzi. Umeona bwana, na sasa hivi hapa game ya mziki wa kimataifa inataka nyimbo za namna hii ambazo Diamond anazozitoa. Kwa hiyo watu wanasema kabisa kwamba Diamond amepata hiti nyingine, ngoma ni nyepesi, ni rahisi, ngoma ni ya mapiano, ngoma ni ya kuchezeka na jina lenyewe ni very catchy. Catchy song Down. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ABIKUBANGA yeye amekuja na maoni yake kuhusiana na hii situation akiwa anadai kwamba sasa hivi ili Diamond aweze kuzungumziwa bwana, ameamua awe anapita na upepo wa HARMONIZE, kwamba HARMONIZE baada ya kupromote nyimbo yake kwa muda mrefu sana, almost wiki, kwamba anatoa ngoma na Rude Boy wa P Square, ni kwamba Diamond amekuja kutoa ngoma na yeye pia siku ile ile ambayo HARMONIZE ametoa, ili mradi tu aweze kuzungumziwa, kupita na upepo na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu kweli Diamond ukiangalia ni kweli kwamba Diamond ametoa nyimbo baada ya HARMONIZE kutoa. Yani HARMONIZE baada ya kutoa nyimbo yake saa 6, basi baada ya masaa 3 Diamond naye pia akaachia ya kwake. So ABIKUBANGA amekuja na pointi zake hapa, nataka umsikilize alichokisema.
Msanii wenu ameishiwa wewe. Nikiwaambia msanii wenu ameishiwa, wewe mnanielewa sasa hivi. Yeye anakaa na mvizia Konde tu. Konde akitoa ngoma, nendo apandishe ngoma, anajua atazungumziwa. Katoa ngoma mbili hapa, kama ongelea nani? Hiyo babu na nyingine. Wameenda London, hakuna mtu aliwaongelea. Wakaona hapa tumchokonoe Konde, mambo ya vieta na nini, watu watakuwa busy na sisi. Na kweli walipofanya hivyo watu wakaanza kuwazingatia. Kwa hiyo sasa hivi mjini hapa content ni Konde Boy, na ndio maana watu wote wanakaa wanamvizia Konde. Konde anaachia ngoma lini na wenyewe waachie mangoma yao ili waweze kuongelewa. Umeshanielewa bana? Sasa kama kweli wewe msanii mkubwa unajiamini, kwa nini usitafute time yako ukaachia madubwana? Umeshaelewa? Alafu sasa hivi unapiga makelele kwa sababu Konde kaachia bonge la ngoma pure bongo flava. Wewe ndio mziki wetu sisi Tanzania. Umeshanielewa? Bonge la ngoma. Wewe unatulazimisha tuendelee kubaki kwa bangu bangu kwa sababu ukiimba kawaida nyimbo zako haziendi. Hapo katikati umembemba nyimbo zako za kawaida hakuna inayoenda mpaka upige makelele, unategemea mabiti ya piano ndio watu waweze kusupport. Unajua watu wanacheza cheza hata kama hawaelewi kitu. Mziki huu unakaa kaa unamtegemea Konde sasa hivi. Haya bwana, baadaye.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza ABIKUBANGA, na hapa chini katika caption ameandika kwamba Sadala bila Konde mambo hayaendi. Umeona eh? Sasa hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho ABIKUBANGA shabiki kindakindaki wa HARMONIZE. Kuna mtu amesema bwana, sema kweli kama unaongea ukweli hivi blaza. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana, kwanza kabisa wimbo wake ni makelele matupu, alafu kakusanya watu kibao kwenye wimbo mmoja. Utafikiria ni kwaya bwana ya kanisa la kanisani, kama utadhania ni kwaya kanisani. Nyimbo Down ina waimbaji wanne, alafu wote kelele, hamna kitu mule, ni makelele tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kweli kabisa anategea Mwambino anategea Konde aachie ngoma na yeye pia aje na ngoma yake, alafu ngoma zake kila siku style ni hizo hizo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hapa tumeona kapiga kwenye mshono. Kwa mtu anasema kwamba bwana, leo Diamond kiukweli kazidiwa, amejishusha sana. Umeongea point kaka. Kuna mtu amekuja kusupport kile ambacho amekizungumza ABIKUBANGA. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, ushaambiwa kwamba nenda kashabikie mpira kaka, Konde hakutaki, acha shobo mbwa wewe. Kwa mtu ameandika hivyo. Hii ni kutokana na kwamba tunakumbuka siku ya juzi ABIKUBANGA alimchamba sana Kajala kuhusiana na HARMONIZE kwamba amemtia aibu Kajala na mwanaume mwingine, amepotekea gari kutoka kwa mwanaume mwingine. Konde aachane kabisa na Kajala, Kajala anamshusha brand.
Konde alimind hiyo issue akupenda, kwa hiyo akaja kumchana ABIKUBANGA kwamba kama ni ushabiki bora ukashabikie mpira kuliko kumtukana mtu kwa kupitia mgongo wangu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapa kuna watu hapa wamekuja kumwambia ABIKUBANGA kwamba akashabikie mpira, Konde hamtaki, aache shobo. Kwa mtu mwingine sio kwamba bwana wewe umechanganyikiwa sio bure, utakuja kuitwa chumbani. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana unajua kwamba msanii amefanya vizuri, ngoma ni kali. Kwa mtu mwingine sio bwana unaongea nonsense. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana acha ujinga na mitusi juu. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana unajitekenya mwenyewe, unacheka mwenyewe. Yaani hayo maneno yako ya kipumbavu sana, unajisikia maumivu makali hapo ulipo moyoni. Yaani wewe huwezi kubadili kitu. Alafu mbaya zaidi, maskini ya Mungu, wewe unayemponda Diamond sasa huna mbele wala nyuma. Da, hii nchi ya ajabu sana. Ndo amekuja kuandika hivyo. So hayo ndiyo maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na kitu ambacho sasa hivi kinaendelea, ukizingatia kwamba upande mmoja huku ni kwamba Konde Boy ameachia ngoma yake na Rude Boy wa P Square, alafu upande wa pili huku pia tunaona Diamond Platnumz naye amekuja na wimbo wake wa Down. So ABIKUBANGA ameyazungumza hayo ambayo yeye ameyaona. Kwa upande wake yeye amedai kwamba Diamond alikuwa anasubiri tu, yani alikuwa anasubiri aone kazi inaachiwa na HARMONIZE. Baada ya HARMONIZE kuachia ngoma na yeye pia akaachia ngoma. Na hii sio mara ya kwanza, kama nilivyozungumza katika video zilizopita, ni kwamba hata kipindi kile wakati Mbosso anataka kuachia ngoma, unakumbuka Mbosso alivyotangazaga kwamba anataka kuachia EP yake inaitwa Room Number 3, na akafuta kila kitu katika ukurasa wake wa Instagram kwa ajili tu ya maandalizi ya mwanzo mpya baada ya kutoka WCB, kwamba alikuwa na bando la content ambazo alikuwa anataka kuziachia, ambayo ndio hiyo EP ya Room Number 3. Kwa hiyo Mbosso aliweka mazingira kwa ajili ya kuachia hiyo kazi yake. Lakini at the end of the day ni kwamba siku ya Ijumaa kama hivi, umeona, nadhani ile ilikuwa ni wiki iliyopita kama sikosei. So siku ya Ijumaa kama hivi Diamond akaachia ngoma mbili bwana. Akaachia nyimbo yake inaitwa Katamu, akaachia na nyimbo nyingine inaitwa Babu. Umeona bwana eh? Then watu wakalalamika tena wakasema kwamba bwana imekuwaje sasa Diamond anaachia ngoma Ijumaa alafu Jumatatu Mbosso anataka aachie nyimbo aachie EP yake. Ni kama vile amemkabia kwa juu huyu mtoto, ametoka kwenye record label anataka kujikongoja, achechemee, asimame na yeye pia asimame mwenyewe. Unakuja kuachia ngoma mbili mfululizo ili mradi tu dogo ngoma za kazi yake isiende. Lakini imekuwa miujiza ya Mungu, tunakumbuka kwamba at the end of the day ni kwamba ngoma za Mbosso zimeenda na mpaka sasa hivi watu bado wanaruka nazo. Power inafanya vizuri, ilienda trending siku mbili tu. Alafu pia tukaja tukaangalia huko upande wa pili, bonge la dada yule binti bwana akakata miuno mbuno za kwenda, ambapo zikafanya ile ngoma ikaenda kweli kweli na watu wanaruka nayo mpaka sasa hivi, bonge la dada ambayo ni nyimbo inaitwa Viola kama sikosei. So it is what it is. The same tumeona tena kwa HARMONIZE. HARMONIZE alitangaza naye pia anaachia kazi yake. Haya, siku alivyokuja kuachia tu leo usiku wa kuamkia leo, Diamond naye pia akaja na mawe, akaja na hilo jiwe ambalo linalokwenda kwa jina la Down. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na kipi cha kuzungumza, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.